Again, friends, we are here. We are meeting here to discuss about a few things here and there. We have started about talking about education. Na tukaona the source of education, we defined the greatest book of education, and we have discussed quite a lot concerning education. So this time round we are going to talk about the importance of this education. Kwa nini elimu ni ya maana? Kwa nini watu wawe na elimu? Kwa nini watu wawe wamesoma? Na ni lazima watu wawe wamesoma? Should people be educated? Lazima watu wawe wamesoma? That's what we're going to discuss today. Remember, this is called Rising Up. And we are learning about education so that we can rise up. We are learning about education so that we can change our lives, so that we can move from point A to another point, from a good position to a better position, from a better position to a best point. So leo tutazungumzia kuhusu umuhimu wa elimu. And to begin now, why is education important? You see, most of us when we were in school, we thought that education is so disturbing. We thought that education is a waste of time. We thought that education has no need. Because there are some of us who tell us that it's not a matter to be educated. Si lazima ukuwe umesoma. And they give us examples. So and so hakusoma, so and so hakwenda shule, so and so sahi ni tajiri na hakusoma, so and so ako na pesa mob hajaenda shule. So people gave us explanations na wakajaribu kutuonyesha kwa nini haina haja tusome. Lakini to speak the truth, education is important. And if it is possible, ni vizuri mtu kuwa amesoma na anaelewa mambo kadha wa kadha. So education is studying to gain knowledge on various issues and various subjects in this world. Elimu ni kule kujifundisha mambo. Unajifundisha kufanya mambo ya aina tofauti tofauti. Unajifundisha kufanya kila kitu dunia hii, because in this world everything is done through education. Unajifundisha kuandika, unajifundisha kuongea, unajifundisha kusoma, unajifundisha kufanya kazi tofauti tofauti ambazo zinahitaji ujuzi. Na ujuzi unapatikana kutoka kwa elimu. So ujuzi ni elimu. So kama huna elimu, huenda kidogo ukawa huna ujuzi. Na utatatizika kufanya kazi. Utatatizika kufanya mambo. So education provides us with a background for knowledge in doing whatever we are doing. Either iwe nyumbani, either iwe kazini, either iwe shuleni, either iwe kanisani, popote pale ambapo unatembea ama unaishi ama unafanya kazi, unahitaji ujuzi fulani. So huu ujuzi unapatikana kupitia kwa elimu. So education is the basis of this knowledge you talked about. And we begin by defining the source of this knowledge and the source of wisdom. And we highlighted the book, the greatest book you can never read in this world, which has the most valuable type of knowledge. Na tukasema ya kwamba the only book which has that valuable knowledge, the book which can never be edited, is called the Bible. Because the giver of those words is the owner of all knowledge, all wisdom. But in our today living, we need education. We need to learn. Tunahitaji elimu na ujuzi hapa na pale. So why is education important? Jambo la kwanza, education provides us with stability. You find that you are stable. You are stable in some few aspects. You are stable, number one, in your thinking.
You can be unstable in thinking. Unaweza kuwa hauna msimamo na hauna udhabiti katika kufikiria. So elimu inakupa udhabiti wa mawazo. Kufikiria, unaamua nitafanya hivi, nitafuata hii njia, and then you decide and you follow that. You have stability of thinking, you have stability of choice. Yule mtu ambaye ako na ujuzi mdogo ama elimu tu ya chini, there's a lot of instability or instability in his making decisions. So umuhimu wa elimu ni unakupa udhabiti wa kufanya uamuzi na kufikiria. You are very stable in what you have chosen to do. Umeamua kwa mfano utalima. So nothing will come in here between na you convince ya kwamba hufai kulima. You are stable in your decision. Umeamua ni hii na utafanya. And at the end of the day, you find that you have succeeded because you are stable in your thinking, you are stable in making your choice. So number one, umuhimu wa elimu unakupa udhabiti wa mawazo na kufikiria na kufanya maamuzi. Education also provides us with financial stability. Show me a person who's a fool who has money. Then I will tell you how he or she uses that money. Mtu ambaye ana elimu itakuwa vigumu sana kuwa na udhabiti wa kifedha. You can be very unstable with little knowledge in terms of finance. Yule mtu ambaye ana elimu tu ya chini, ukiangalia wale watu wa zamani walikuwa na ugumu sana katika kuhandle mambo ya finance ama pesa, kwa maana hawana elimu. They don't know how to manage that money. They don't know how to save whatever they are getting. They have no idea of how to budget. They have no idea of how to shop. Because mtu ambaye ana elimu hawezi andika list ya what he or she needs. Because when you get money, oh, you think, oh, I need this, I need this, I need that. At the end of the day, unagundua ya kwamba hujabaki na chochote. You are penniless. Zimeisha. Kwa nini? Kwa maana hauna ufahamu, hauna elimu ya kufanya budget, hauna elimu ya kufanya savings, hauna elimu ya kutunza kile ambacho umepata in terms of finance. So elimu inakupa udhabiti wa kifedha. You know how to budget through education. That's why in our schools we have commerce, we have business education, we have financial education, and we have accounting business. Watu wanasoma kuhusu accounting, wanasoma kuhusu auditing. That's about finance. So this kind of education will give you stability in your job, at home, and everywhere. Hata kanisani. People need to know how to budget zaka na sadaka. Hey, because we have money everywhere. We have money in school, we have money in church, we have money on playgrounds, we have money in the market, we have money in office, we have money everywhere. So unless you have financial education, you'll get it very rough in managing whatever you are getting. So umuhimu wa kuwa na elimu ya kifedha ni udhabiti. Another use of education ni ya kwamba it provides safety. Unagundua ya kwamba if you have ever walked ama you have ever, kama ushaitembea area ambazo watu wana shida ya elimu ama watu labda tuseme tu hawajasoma, utagundua ya kwamba kuna mambo mengi ambayo yana shida pale. Utapata ya kwamba most of them are just goons because they wake up in the morning and they have no business to attend to. So they resort in vices. They resort in doing things ambazo haziwasaidii. Maybe they resort in mambo ya drugs. They resort mambo ya wizi. Unashtukia tu wanaamka tu wanaenda kuiba ng'ombe, kuiba mbuzi, maana wanafikiria hiyo tu ndio kazi ya maana.
Wanaamka tu wanaenda tu kukunywa the whole day, wanapigana, mambo yanaharibika kwa maana wana upungufu wa elimu. So whenever people are learned, there is safety. They are safe because they can differentiate the wrong and the right. Mtu anaweza akaamua hii ni mbaya na hii ni nzuri. So there is safety in education, and the world is a bit safe when people are learned in various aspects, in various subjects. So it provides a safer world. Unapata kama mazingara yana amani, mazingara yanapendeza because people are thinking rightly. People are making decisions in the right manner. Watu wanafikiria visawa, wanafikiria kwa usawa. So there is safety all over. There is safety at home, there is safety at work, and there is safety everywhere. So education provides a good ground for safety. Should be a person who is very educated and is a village thief. How many do you know? Mtu ambaye amesoma sana lakini bado ni mwizi. Education provides equality. There is equity when people are educated. Unapata ya kwamba people can think on the same vein. People can think on the same line. Watu wanaweza wakafikiria kwa hali moja ama kwa njia moja, na wanaweza wakafanya makubaliano kwa haraka. Education makes people kind of equal, inatusawazisha. Unapata kwamba kama mmekutana mahali hivi na watu wana elimu, inakuwa ni rahisi kufanya discussion, inakuwa ni rahisi kufanya mikakati na kujadiliana, inakuwa ni rahisi sana, na pia kuafikiana inakuwa ni kwa urahisi because people have education. Have you ever attended a meeting of illiterates? That's the worst place you can ever be in this world. Kwa maana itakuwa kuafikiana tu jambo rahisi. Something simple will take the whole day to discuss. So inaleta usawa. Imagine yourself, sahi I'm talking from Kenya. Utoke hapa uende another state na labda hujasoma. Jambo la kwanza utakuwa na changamoto ya language. Maana maybe utakuta kama you know your own mother tongue and the only language you can speak in that other country is either Swahili or English, mostly English. So kama huna elimu itakuwa ni changamoto sana, kwa sababu maybe wazungu hawajui Kiswahili, you must speak English. So it means that you must study and learn English. You must learn English because that is the mode of communication with the other part of the world. So if you are lacking that kind of education, itakuwa ni changamoto sana kwako. So education inaleta usawa. You find that when you meet even new people, it will be easy to mingle, it will be easy to communicate, it will be easy to make deals, to make business and so on and so forth. So education inaleta usawa. It brings kind of equity. Kind of equity. So that's the best part of education. Education brings self-dependency ama kujitegemea. Wale watu ambao wana ujuzi ya kufanya kazi ama wamesoma, wanajitegemea. Hawategemei mtu kuwasaidia, hawategemei watu kuwapatia kazi, hawategemei watu kuwafanyia mambo. Kwa maana they are independent in thinking, they are independent in making choices, they are independent in whatever they are doing, and they are even independent in managing their finances. So it brings self-dependence. You don't depend on someone else to think for you. Because when someone is thinking for you, you only sing and dance to his tune. Unafanya the way he's thinking, not what you are thinking. And the worst thing to that can befall a human being is to do and act on someone else's decision. Hebu imagine unaamka, wewe ni mtu mzima, na mtu anakupangia vile utafanya mambo. Anakuambia leo utaamka uende hivi, leo usiende hivi. Na wewe ulikuwa na fikra yako na maamuzi yako. What do you think about that? It is so bad.
So it brings self-dependence because you are educated and you are knowledgeable. You can do your things your own way. You can do things the way you feel it good. You can do your things better. And you can do your things the way you are satisfied. It brings self-dependence. That's a very good point about education. Unakuwa unajitegemea katika mambo mengi. Imagine mtu anakuambia ende ukaoe na hujafikiria kuoa. What do you think of that? Inaonyesha kwamba wewe hujafikiria kama unaweza fanya kitu kama kile. Mpaka mwingine afikirie ili akwambie ndo ukafanye. It's not fair. Now, education provides for us a way that we can achieve whatever we want. Elimu inafungua njia ama inawezesha mtu kufikia malengo yake, ama inawezesha mtu ku achieve his or her dreams. Yes. Inakuwa rahisi kufikia ndoto zako kupitia kwa elimu. Labda ulikuwa unataka tuseme kuwa pilot. How can you be a pilot when you are not educated? Show me how. How can you be a teacher if you're not educated? Utafunza wengine kivipi kama wewe mwenyewe hauna ujuzi wa elimu, ama kama hujasoma? Utafanya biashara kwa njia gani kama haujasoma? Utafanya mambo vipi? Utakaa katika familia na ukuze familia kwa njia gani kama hauna elimu ya kutosha? Itakuwa ni changamoto kubwa. So elimu inawezesha kufikia malengo yetu kwa urahisi. You realize that when you are growing up, ulikuwa unasema, when I grow up, I like to be this, I like to be a doctor, I like to be a farmer, I like to be a this, this or the other. Without education, that will be very hard to achieve. Itakuwa vigumu kabisa kufikia ndoto zako kama una upungufu wa elimu. So elimu inafungua njia ya kutimiza ndoto zako kwa urahisi ama kwa haraka. Imagine ama pia pastor ambaye hajasoma na ameenda kanisani ambaye kuna watu 700 anahubiri. Itakuwa ni vigumu pia yeye kusoma Biblia because they are not equal. Hawaelewani kwa urahisi. Tumesema kama education brings equity. So if you are not equal with those who are dealing with, inakuwa kidogo ni changamoto. So kuna umuhimu wa mtu kuwa na elimu katika maisha tunaishi. Education na kupatia kitu tunaita, let's call it confidence. You are confident in what you are doing. Surety, you are sure of what you want to do. You are sure whatever you are doing is right. You are sure that whatever you are doing, you are doing it in the right way. You are sure that whatever you are intending to do will succeed. You are confident in whatever you are planning. You are confident that you will succeed in your endeavors. So education gives you a kind of confidence. Unakuwa kabisa uko sure hii ninafanya itafaulu. Hii ninaweza kufanya ita succeed. It must succeed. You are confident in whatever you are doing. Whatever it might be, you are confident in it. That confidence is brought about by education. Maana elimu ina provide ujuzi, inakupa hekima ya kufanya mambo. So unless you have some kind of education, you may not be confident in what you are doing. You may not be sure in whatever you want to do. And it will be a problem, it will be a challenge in your undertakings. That's education. Education makes us be acceptable in our communities. Elimu inatuwezesha kuwa tumekubalika katika jamii.
Hebu angalia uone zile enzi watu walikuwa hawana elimu. Like take Africa during those old days when there was no education. Angalia vile watu walikuwa wanaishi bila kuvaa nguo. Watu wanafanya mambo tu ambayo hayaeleweki. Hawajui kusoma, hawajui kuandika, hawajui chochote kile. Mtu anazaliwa, anakaa pale nyumbani, kile anajua tu ni kukula na kulisha tumbuzi hapo, lakini kitu kingine hana ufahamu, kwa maana elimu haikuja. So linganisha wakati ule na wakati wa sasa. Linganisha vitu za siku hizo na vitu za siku za leo. Just try to compare, let's say kama ni gari. Compare gari ile ilitengeneza gari ya kwanza na gari ya saa hii. Compare mijengo ya siku hizo na mijengo ya siku hizi. You will find that education has brought quite a lump sum of change. Na unapata we are acceptable in our societies. Ukienda mahali unakubalika kwa urahisi, kwa maana kuna kuelewana kwa haraka, kuna kufahamiana kwa haraka, because you can communicate with the language of that territory. So it brings about acceptance katika jamii. Unapata ya kwamba even in our immediate families, mkikutana watu ambao wamesoma, mnasikia mko tu fiti, on the same level. Lakini maybe you are meeting for a family gathering, unapata ya kwamba watu fulani wameendelea kielimu na wengine hawajaendelea kielimu. Jambo la kwanza, wanaanza tu kuchukiana, wanaanza kuchukiana, and you think that those who are educated wanajifanya ama say wanaringa, na si kuringa. You cannot be on the same level na mtu ambaye ana ujuzi wa elimu na mwingine ambaye hana. So hamwezi ingiana kwa urahisi, hamwezi mkaelewana kwa urahisi. So education brings that kind of acceptance in the family, in society, in our community. Just figure out if our president right now hajawahi soma. What? Imagine ameenda kunegotiate na international communities na hana elimu. Wao wamesoma lakini yeye hajasoma. What kind of a nation shall we be living in? So it tells us that education is very important. So wale watu wanasema si lazima usome ili upate pesa. Elimu si ya kupata pesa peke yake. Elimu si ya utajiri peke yake. There are so many other things that education does. So mtu akikwambia si lazima usome ili ufaulu katika haya maisha, ni sawa, lakini that person is not doing good for you. No. It's good to have education. We begin by discussing about life skills. Life skills is part of education. Lazima uwe na ujuzi wa kulima. Lazima uwe na ujuzi wa kufanya mambo pale nyumbani. And we begin by saying that education begins at home. So elimu inaanza pale nyumbani. So kama hauna ujuzi wa elimu, itakuwa ni vigumu sana kwako kufanya yale mambo unafanya. Maana utayafanya lakini kwa ugumu ama kwa shida. So education has so many importance. Sio ya tu ya kupata pesa ama kufanya mambo makubwa ama kuwa mtu mkubwa. Education helps an individual. Hausomi ili usaidie watu wengine. Number one, ukisoma education inakusaidia wewe mwenyewe before it goes to the community. Inakusaidia wewe wa kwanza. Yeah, you are the first beneficiary of whatever knowledge you have. You are the first beneficiary. Before ifikie wengine, inakusaidia wewe kwanza. So education is very important in our day to day living. Education also, ukiangalia katika, let's say, economy, national level, for example, for an economy to grow, For an economy to thrive, it needs a lot of education, a lot of education. Angalia uchumi wa nchi yetu siku za zamani na ucompare na uchumi wa siku ya saa hizi. I'm not talking about corruption here. I'm talking about education. Utapata kwamba education runs the economy. Kama hakuna elimu, ingekuwa vigumu sana kurun uchumi wa nchi. It becomes a challenge to run a nation or a country or a state without education. Because whatever it takes for an economy to grow, number one is education. For economy to grow, the first thing is education. At some point in this channel, we shall discuss about economic growth and economic stability. Utapata kwamba for an economy to thrive, those we call first world countries, ukienda pale utapata elimu yao iko juu sana. People are very highly educated. Watu wako na ujuzi. They have skills. Elimu lazima ikuwe ya kwanza for growing an economy. Angalia nchi ambazo status yake ya elimu iko chini, utapata ya kwamba maendeleo pia yako chini. Siasa utapata kwamba ziko level ya chini. Mambo mengi yako level ya chini, kwa sababu pia elimu iko level ya chini. So education is the first key for a growing economy or for a growth of a nation. So if a government does not prioritize education, it is telling us that our economy is soon falling. Na hatutaendelea kiuchumi. Hatuwezi kama hatuna elimu. Elimu ina, tulisema kwamba it protects you. Inakupa ulinzi. Inakupa ulinzi. Kwa sababu, for example, maybe umeenda mahali na watu wanaongea, tuseme tu Kiswahili na hauelewi. Itakuwa ni changamoto sana kutangamana na wale watu wanaongea Kiingereza na hauelewi. You're not safe there. But if you understand what the others are talking about, you feel safe because you can know the direction they are taking. Ukienda maybe nchi ambayo wanaongea lugha ambayo hauelewi, you feel very uncomfortable. You feel very unsafe. Kwa maana hauelewi ile lugha wanatumia, hauelewi ile language unatumia, so you feel very uncomfortable. Nimewahi kwenda Malawi, sehemu moja ambayo wanaongea lugha ambayo sielewi. Hey, it was very challenging. Ama hata pia huko ni mbali, just go to another community ambayo hujatoka na ambayo hauelewi mother tongue yao, you feel very unsafe, you feel very uncomfortable. So elimu inakupa ulinzi kiwango fulani. So ndio maana unaona shule zimeandikwa, zina motto inasema education is power, education is safety, education is the key, education is life, education is this and the other. Shule zina motto, every school has its own motto about education. So we can't do away with education na tuseme ya kwamba tunaishi vizuri, we belong to ourselves. Without education, we are not going far. Without education, nothing becomes successful. Never. So lazima elimu iwe ili mtu akue katika aspects nyingi sana. Elimu inahitajika kwa watoto. Children need, we begin by discussing that. Education, watoto wanahitaji elimu, wanahitaji kufundishwa, wanahitaji kupelekwa shule, wanahitaji kusoma. Everybody needs education here and there. Education is very useful, let's say at childhood. Unapata kama mtoto akianza kufundishwa mambo akiwa mdogo, itakuwa rahisi sana kwake kujielewa na kujifahamu. Atajielewa yeye ni nani na anafaa kuishi kwa njia gani. So education in childhood is very important. Tukasema ya kwamba tukianza Skills ni vizuri zifundishwe ukianza kwa watoto. Very useful ukianza kwa watoto. Education, ukifunza mtoto ama ukianza kufundisha mtoto elimu mambo tofauti tofauti, it will be easy for that child to achieve his or her dream. It will be easy for that child to start building up his or her goals, kwa maana anaelewa vile mambo yanafanyika. Education ina umuhimu sana hata katika jamii, ni ya maana na inahusu kila mmoja katika jamii. Ndio maana hata serikali imejaribu kuanzisha mpango wa elimu ya watu wazima. Maybe kuna mtu ambaye hakubahatika kwenda shule kwa sababu ya changamoto za maisha hapa na pale. Kuna pia elimu ya watu wazima na shule za watu wazima ziko na zinafundisha. Uliona kwa mtandao ya kwamba kuna mtu anaenda shule mama akiwa na miaka 83, 83 years, mama akaenda shule na akafanya na akapita mtihani. Unafikiria huyu ataenda wapi? Nani atamwajiri? No, it's not about kuajiriwa. It's not about anything else. It's about knowledge. It's about ufahamu na ujuzi wa kufanya mambo. Let me ask you, can you read a signboard without education? No. You cannot interpret a signboard kama hujui kusoma. Itakuwa vigumu sana. So education ina umuhimu wake at some point. Ukiangalia kwamba elimu katika jamii ni ya maana sana. Education is very important in the society. It helps us analyze what is good and what is bad. It helps us differentiate between vices and virtues. It helps us to maximize our capacities. Hiyo ni haja moja ya elimu katika jamii. Inawezesha watu kufanya mambo kwa njia inayokubalika. Kama ni shida imeingia, elimu inaleta njia ya kusuluhisha mambo kwa njia inayokubalika, kwa njia ya urahisi, kwa njia ambayo ni mwafaka. So education in the society is very important. It's not about money only. No. It's not about being rich and being famous. No. Education is very useful in the society. Education is very useful to the nation. Tumesema kwamba for a growing economy, education is very useful. Education increases productivity. Whenever you go unapata kwamba elimu iko chini, utapata the production is very low. The production is very low. Kama ni let's say ukulima, utapata ya kwamba the production is very low. As the climate is changing, people need knowledge, people need education about how to do agriculture. So without education, you'll find that the production in agriculture is very low. It's very low. Maana education inakupatia room ya kudevelop kimawazo and inakupatia skills ya kudevelop in that agriculture part you are doing. So without education, mambo mengi hautaweza. Mambo mengi yatakuwa vigumu sana kufanyika. And a nation will lag behind. It will become a third world, a fourth world, even a 10th world because of lack of education. Ndio maana serikali imepatia kipaumbele elimu. Lazima elimu iwe katika nchi. Lazima elimu iwe popote pale for a nation to thrive and for a nation to grow. So friends, we are talking about education this time. Are you educated or you are still? The good thing about education ni ya kwamba haina mwisho. You can learn throughout your life. Unasema ukiwa mtoto, ukiwa kijana, ukiwa mama, ukiwa mzee. There's a lot of education all over for every age set. So useme mimi nimezeeka siwezi soma, you will learn every day. You will become educated every day. So make a point of kila siku umeamka, soma mambo. Fahamu mambo mapya ambayo haukuwa unayajua. Try to know something new ambayo haukuwa unajua. That's what is called education. Studying to gain knowledge. It's not about textbooks only. No.
We learn from our daily living. We learn from other people. We learn from circumstances. We learn from situations. So learn and become knowledgeable in many aspects katika hii dunia, na utasaidika sana tena kwa haraka. So ni kusema ya kwamba elimu inahitajika kuanzia kwa familia, inahitajika kanisani, katika jamii, shuleni, kazini, popote pale elimu inahitajika. Popote pale elimu ina umuhimu. Popote pale lazima elimu itahitajika. So for parents, make sure that children get education and make sure that they get the best education you can afford. Hata kama school fees ni changamoto, there's a lot to learn hapa nje. There are a lot of skills to learn hapa nje. Make sure watoto wako wamepata elimu. Ng'ang'ana sana wapate elimu ili wasaidike katika haya maisha. If they lack in knowledge, they'll be a burden to you, they'll be a burden to themselves, and they'll be a burden even to the whole nation. So ensure that their children get education at whatever cost. Ng'ang'ana sana watoto wawe na elimu. Ni msingi and it is key in this life we are living. We are still continuing about education, and if you have any comment, any question, just call us, just talk to us. We shall discuss, we shall solve any issue that pertains us as human beings in our day-to-day living. This channel is called Rising Up. You can subscribe to it and invite members to subscribe and invite others to watch. It's about learning, it's about teaching, it's about inspiration. So everybody is welcome, whether young or old. Everybody is welcome to view and watch this channel and learn. You can ask a question, you can post a comment. Anything here is welcome, whether night or daytime. It's not restricted from anybody. Ni ya kila mtu. Hii ni forum ya kila mtu ya kudiscuss na kujifundisha mambo hapa na pale, mambo tofauti tofauti. We are still continuing with education for the next couple of days. So welcome as we discuss about education. Purpose to be educated. Education makes us rise up. Education makes us grow. Education makes our life better. So without education, you will not rise up. Rising up begins by education. That's why the channel is about educating, teaching, and inspiring. That's about education. So without your education, nothing will make meaning in this life. So friends, purpose to be educated, purpose to learn. Fanya bidii uwe na elimu na ujuzi katika haya maisha, and by so doing you'll be rising up, up, up to the heavens. Thank you very much.